Wakulima wa miwa wa Mumias wamedai Naibu Rais wa zamani Rigathi Gachagua kuwa anazidi kuhujumu shughuli za utawala wa Rais William Ruto. Wakulima hao wanadai kuwa ni wakati wa eneo hilo kufaidika na maendeleo, hasa baada ya kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza. Kwa upande mwingine, Gachagua anadai kuwa rais amewafeli wakulima hao kwa kushindwa kuheshimu makubaliano yaliyotiwa saini na viongozi wakuu wa kisiasa kutoka eneo hilo. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwa mwandishi wetu Felix Wanjala.
Wakulima wa miwa kutoka kaunti ya Kakamega wamemkabili naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua kuhusu kauli yake kwamba Rais William Ruto amewatelekeza licha ya kuwa na makubaliano katika mkataba kwamba rais angeshughulikia na kutatua changamoto zinazokumba viwanda vya miwa eneo hilo.
Karibu nafikiri 8 months ago akaahidi ya kwamba ile madeni ya wafanyikazi na ya wakulima italipwa. As we speak today imefika shilingi bilioni 1 haijalipwa.
Gachagua sisi tulipigia president kura tukimchagua tukijua ni kiongozi wa kupenda wananchi wote, hata Western anatupenda, hata Mlima Kenya anawapenda. Sio vizuri wewe unataka president akikuja Mount Kenya anafanya yenye wewe unataka, na akikuja Western akitupatia bonus tupate kusomesha watoto, tupate kuinuka kwa jua kali, unaanza kupika masiasa yako hiyo.
Hata hivyo, wakulima wanadai kwamba wakati wa utawala wake kama naibu wa rais, Gachagua alishindwa kulinda maslahi ya wakulima wa miwa. Sasa wanamtaka aipe serikali muda wa kutosha ili kuweza kutimiza ahadi zake kwa wananchi.
Wale wa majani walikuwa wanalipwa, wa kahawa walikuwa wanalipwa, na sasa sisi wenye miwa amefanya vizuri kutulipa. Sasa sisi kama mimi mwana Kenya ninashukuru sana rais kutupea ile pesa ya bonus na Gachagua. Sasa sisi yeye ni mtu wa uongo, anasema uongo. Sasa tumeona ukweli wa Ruto.
Niyo vile alikuwa na rais pamoja au kukumbuka rais akuje Western. Lakini sasa vile walikosana rais akaona afanye kazi vizuri, wacha asonge kando. Sasa ndiye ameanza kumpika vita. Hiyo sio vizuri. Sasa bonus amekuletea tu kidogo ya shilingi 5,000. Kwa nini Gachagua kupikie vita?
Sasa huyo sio mtu mzuri. Awachane na president afanye kazi yake. Angoje 2030. Anataka kusimama kura asimame. Niyo maneno yake hiyo mbaya hiyo. Nilifikiri president alimtoa kwa kiti.
Miaka miwili iliyopita alipokuwa akihudumu kama naibu wa rais, Rigathi Gachagua alikuwa mstari wa mbele kutetea haki za wakulima wa kahawa, majani chai na hata wafugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Tafadhali, tunaanzia maneno ya kahawa na majani chai na maziwa. And this is the reason we shall succeed.
Zaidi ya hayo, wakulima wa miwa wametambua kupokea bonus zao kama alivyoahidi Rais William Ruto wakati wa ziara yake ya maendeleo katika eneo hilo.
Unajua kuna watu wa fitina wanafikiri ya kwamba tulienda kutafuta pesa ya serikali kuja kulipa bonus. Kwani mnaona sisi ni wazimu? Huyu mtu ambaye anasimamia hii kampuni nimempatia masharti na nilimwambia mambo ni mangapi? Hakuna hii lukumba lukumba no. Hapa nimemwambia huyu jamaa ile miwa inauzwa alipe number 1 mkulima, number 2 alipe wafanyikazi, number 3 ile pesa imebaki sasa tufanye hesabu. 30% ulipe deni KCB, 30% wewe uchukue faida yako, 30% tulipe hao wakulima bonus.
Ni kulingana na Mumias Sugar vile president alikuja Ruto alikuwa akiongea maneno lakini watu wanafikiria ni mchezo. Lakini kaenda kwa banki, bonus alikuwa amesema kila mtu mkulima yeyote mwenye hapa kwa hii mkulima apate bonus. Ndio mimi mtoto mdogo mwenye nimepata bonus ya shilingi 5,000.
Ile miwa tumekata sabari moja, nilikata sabari moja, lakini ameniletea bonus ile ile hata ikiwa ni kidogo, lakini nimefurahia hiyo pesa imenisaidia.
Lakini vile nilienda huko napata pesa iko kwa account. Nilitoa hiyo pesa 5,000 Nitumia walikuwa wanafukuza watoto kwa shule. Nilipigia president, asante sana.
Wamemsihi rais aendelee kuwahudumia wananchi kwa kutimiza ahadi zote alizotoa wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2022.
Tafadhali president, endelea na kazi yako, wachana maneno Gachagua, enda akae chini. Mimi kama mama mboga na kuende nitakupatia kura ingine tena. Nilisikia mzuri kwa nyumba yangu, hata mume wangu tukacheka jioni. Wazee mnajua hiyo kazi ya jioni, hiyo pesa ilifanya kazi kakuwa mzuri. Huyu Gachagua enda akae chini, ndiye alikuwa akitufinya, awachana president afanye kazi yake. President endelee kutupatia bonus, watoto wasome, mama mboga waenuke, watu wazaane kwa hii maboma. Tunakushukuru kwa maendeleo. Hata mimi nika hapa nimeshapata zawadi.
Haya yanajiri huku kukiwa na hali ya mvutano wa kisiasa nchini, ambapo baadhi ya viongozi tayari wameanza maandalizi ya mapema kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakati huo huo, alipokuwa kaunti ya Mandera jana, Rais William Ruto aliwashauri viongozi wote kuacha kampeni za mapema na badala yake wazingatie kuhudumia wananchi.
Ya muhimu sio uchaguzi wa 2027, ya umuhimu sasa ni mpango ya transformation ya Kenya.
Nikiripoti ya mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.